Ukitaka ujue umuhimu wa jua kwa binadamu, amka asubuhi, nenda nje asubuhi sana, wakati ile jua ya asubuhi iko inachomoza, ndo utajua vitamini zinazopatikana katika jua ndani ya binadamu. So nimetafuta ongelea nini? Goma. Usitafute kuzaraulika kupitia mtu mwenye anapenda kuzaraulishe kwa faida zake na faida ya pesa kidogo amekupa. Acha ile. Watumishi wa Mungu ni watu ambao hawaguswi na hawasemwi. Chemina furahia Mungu, mtumishi wa Mungu anaweza akakusamehe kwa kitendo na kosa ambacho umemfanyizia, lakini Mungu anasamehe, lakini anaacha madhara. Nikupe mfano. Unajua, ukifanya tendo la usharati, uzinifu, usharati, usharati, uzinifu, unaenda unaomba Mungu msamaha, Mungu atakusamehe. Kama vile wewe ni mtumishi, Mungu atakusamehe, tutakusamehe. Unaweza omba na hadharani, tunakusamehe. Lakini kama ulikuwa msiku, mimba itaingia. Mimba haijui msamaha, itaingia tu, itaingia. Na kama ni ugonjwa, yani ukimwi, ukimwi utaupata tu, hata kama uliomba msamaha, ukimwi utaingia. So nimetafuta ongelea hiki, mimi nasema kama unajua uligusa katika mboni la mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anaweza akakusamehe na Mungu atakusamehe, lakini madhara utapata, utajuta kuzaliwa, utajuta kuzaliwa. Goma, tusikamate kila kitu kawaida. Mtumishi wa Mungu ni mtu hawachezei, ni mtu ambaye hauwezi ukamlinganisha, hasa kwa kitu ndogo. Mnatafuta tuletea shida hii mgini ya Goma, mnasema mtu mwenye hasemewi kwa maneno tena ya uongo. Hange nilitafuta maanisha, kama unapenda ujue asira ya Mungu, gusa ama sema ama ingilia mambo ya watumishi wa Mungu. Gusa kwa mtumishi wake, hata kama mtumishi wake ni mdhaifu namna gani, hilo kazi achia Mungu. Sasa Kifula si mdhaifu, munatetea, munaongelea munyonge kama vile Yesu. Pole sana kwa familia lako, pole sana kwako, pole sana kwa marafiki zako, pole sana kwa watu wako wa karibu, sababu nao watariti ile laana. Katika maandiko tunayaona na tunayaishi. Watu ambao waligusa, walimuongelea Musa. Musa si Miriamu pekee alipigwa, wengine walifariki, udongo ulipasuka na familia zao zikapotea. Sasa wewe dada, pole sana, kizazi chako si we mwenyewe na uzao wa tumbo lako umeguswa.